Habari za kutwa mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia jioni ya leo ya Disemba 5, 2025 kwa nami Pendo Godson ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Mkuu wa mkoa wa Songwe Bwana Jabiri Makame amekemea vikali tabia ya watumishi wa umma kunyanyasa wafanyabiashara katika vituo mbalimbali vya ukaguzi wa mazao. Kauli hiyo imetolewa katika halmashauri ya Tunduma wakati wa ziara yake ya serikali nyumbani kwao yenye lengo la kuwafikia wananchi, kuwasikiliza na kutatua kero zao.
Nipige marufuku katika mkoa wa Songwe. Nisingependa wafanyabiashara wapate shida. Sisi watendaji tusiwe kikwazo kwa vijana hawa walioamua kujiajiri kupitia biashara zao. Twendeni tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya utu, tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya haki, tutoe huduma kwa kuzingatia misingi ya sheria, tutoe huduma kwa kuzingatia hekima na busara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, changamoto niliyoipata mkoani kwako, sisi wafanyabiashara wa mazao tunaambiwa unapotaka kusafirisha mazao unatakiwa kukatia vibali vya kusafirishia, unatakiwa kukatia ushuru. Unafanya yote, unakatia ushuru, unakatia vibali vya kusafirishia, unapakia mzigo, unaondoka. Unapofika njiani unakutana na maskari njiani wanakusimamisha. Kuna sehemu nakuta umeshapita hata beli ya mbili zimeshahakikiwa, zimegongwa na muhuri safi. Anakuambia fungua mzigo wako tuangalie. Nafungua gari, anaanza kuangalia ule mzigo. Nakwambia umepakia ulezi? Eh. Unatokea wapi? Nasema natokea Tunduma. Eh, naangalia document zinasema Tunduma. Lakini mbona kama document zako za kufoji? Unamuuliza kivipi? Anakuambia Tunduma walimi ulezi. Anaambia sasa mimi ulezi nimeununua soko la Majengo Tunduma. Sasa unabishana na mimi? Mimi ndio nishakwambia hawalimi ulezi. Sasa mheshimiwa, document nimetoa wapi? Akwambia umefoji. Namuuliza swali, document zilizofojiwa unazijua? Anaambia kwa muonekano ni original lakini zimefojiwa. Namuuliza kivipi? Anakuambia mnavusha ulezi kutoka Zambia mnauleta Tanzania, ukishafikisha Tanzania unafoji document halali, unaanza kusafirisha. Unamuuliza ushahidi wako ni upi? Kwamba ulezi umetoka Zambia umekuja Tunduma, alafu mimi ndo nikafoji document niupeleke Dar es Salaam au niupeleke Arusha bila kuwa na document za kupitisha kwenye boda. Anakwambia wewe tutabishana sana. Sasa cha kufanya, weka gari hapo, tutaonana kesho custom. Biashara siku hizi mkuu wa mkoa ni ngumu. Unaenda na oda, mteja anaangalia vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza ubora wa bidhaa, kitu cha pili ni bei unayomuuzia, kitu cha tatu ni delivery time. Mtu anakuchelewesha, unakuja kufika kule hauna oda ya mzigo.
Lakini hawa vijana kwa uzalendo wao wameamua kujiajiri na kufanya biashara zao. Serikali lazima tuwe wa kwanza kuwaunga mkono, tuwe wa kwanza kuwatengenezea mazingira bora ili wafanye biashara zao, wakue na waweze kufika sehemu nzuri zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema ofisi ya mkoa kwa kushirikiana na TANESCO haitabaki kimya kufuatia kauli zilizotolewa na katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC Padri Charles Kitima kuhusu tukio la uvamizi alilodai lilihusishwa kuzimwa kwa umeme na shirika hilo. Akizungumza leo Disemba 5 katika hafla ya uzinduzi wa mita janja za umeme kwa wateja wa TANESCO katika ukumbi wa JNICC, RC Chalamila amesema kauli hizo ni nzito na zinahitaji kuchunguzwa kwa kina.
Waziri, mimi nihitimishe tu kwamba tunatoa sapoti kubwa. Miezi michache iliyopita kulikuwa kuna wizi mkubwa sana wa transformer pamoja na ukataji wa baadhi ya miundombinu ya TANESCO, lakini tumeshirikiana na TANESCO wenyewe kuhakikisha kwamba tunadhibiti tabia hiyo. Wapo watu ambao walikuwa wanaibaiba vitu hivyo, lakini mpaka sasa kwa ushirikiano na jeshi la polisi na vyombo vyote vya dola hali imeendelea kuwa nzuri sana. Na jambo la mwisho pia zaidi, sisi tunaendelea kumonitor. Juzi nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Padre Kitima, moja ya statement yake aliyoizungumza ambayo ni kubwa sana, yaani ukiangalia kwa jicho la kawaida unaweza kufikiri ndogo, ila ni kubwa sana. Anasema siku niliyovamiwa kulikuwa kuna conspiracy kati ya wavamizi na TANESCO, na kwamba TANESCO walizima umeme ili wale wahalifu waweze kunidhuru kwa haraka. Sasa nimeongea na ndugu yangu Twange pia kwamba statements kama hizo Ni statements ngumu sana na ni statements ambazo lazima tuanze kuzifanyia kazi vizuri sana. Kwa hiyo tumekwisha waambia wanasheria wafanye kazi yao na bila kubaki kimya, kwa sababu TANESCO tunayoifahamu ambayo kazi yake kubwa ni kupeleka huduma nishati kwa watu, sidhani kama inaweza kujiingiza kwenye upuuzi wa kiasi hicho cha kuzima umeme ili Mtanzania mmoja aweze kudhurika. Sasa ukikuta kuna hayo maneno ndani ya mkoa unaouongoza, there is something to do. Na lazima kama mkoa na lazima wanasheria tukae kwa pamoja, tumuulize vizuri ndugu yetu Father Kitime, labda na maelezo mazuri na ya ziada yatakayotusaidia kuweza pia kufikia kwenye lile lengo ambalo tumelikusudia. Lakini bado nataka nikuthibitishie tutafanya kazi hiyo ili taswira ya TANESCO kama ambavyo ndugu yangu mkurugenzi amesema iendelee kuwa njema. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana na asanteni sana.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Jumanne Muliro ametoa rai kwa wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa habari kwa ujumla wake kutambua kuwa Tanzania ni nchi yetu sote na kwa pamoja tusisababishe vurugu zitakazopelekea kuharibu nchi.
Mimi ambacho naweza kuambia wahariri na wanahabari wa Kongo ambao ni vijana, hii nchi ni yetu, hii nchi ni yetu. Tusishabikie hata kidogo tukaenda kwenye mlengo wa kufanya tuwe kwenye vurugu. Vurugu zina gharama, vurugu zina gharama. Kuna mambo ya kujaribu, lakini kuna mambo hata kwa taaluma hupaswi kuyajaribu, kwa sababu chochote kikitokea, wewe na mimi, mazingira yetu yatakuwa tofauti. Kwa hiyo jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha toa mwelekeo tuziunge mkono, lakini jeshi la polisi majukumu yake yataendelea kutekelezwa kuona kwamba tunakuwa salama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola. Na kusema kweli, kama msemaji wetu wa jeshi alivyotoa, jukumu letu ni kuhakikisha ninyi wote mnakuwa salama na wananchi wetu kwa kuzingatia misingi ya kisheria. Mwisho, sisi tutaendelea kusimamia sheria kuona kwamba maeneo yetu hasa Dar es Salaam yanakuwa salama zaidi, na ninyi wahariri pamoja na wananchi wote kwa ujumla wanatekeleza majukumu yao bila hofu. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru kwa kunisikiliza, na ndugu yangu Balile, niliona ulinisisitiza muda, ninafikiri nitakuwa nimeuzingatia. Asanteni.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro limethibitisha kwamba mtawa aitwaye Silanus Bayalemwa aliyotoweka kutoka kwenye nyumba ya malezi ya watawa iliyopo katika kata ya Tongi mkoani Morogoro amepatikana katika jiji la Lusaka nchini Zambia akiwa salama. Taarifa hapo jana Disemba 4 ilitolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama imeeleza kuwa mtawa huyo amepatikana akiwa katika nyumba ya malezi ya watawa iitwayo St Bonaventure University. Mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Rais kuhusu masuala ya chakula Mizengo Pinda ameshauri serikali kuangalia namna ya kuanzisha mfumo wa ukusanyaji wa taarifa zinazofanywa kila mwaka na watafiti wa kilimo ili ziweze kusaidia katika uboreshaji wa sekta hiyo hapa nchini.
Mimi nadhani si kosa la watafiti wala, nadhani upande wa serikali hatujaliona jambo hili vizuri. Mimi mwenyewe baada ya kuwa nimeingia kwenye uongozi sasa ndio nilianza kuona kuna vichwa vya wasomi vizuri sana. Baadhi yao wamefanya research nzuri sana juu ya maeneo mbalimbali, lakini unakuta documents zile mara nyingi zinaishia kwenye kabati. Kisha maliza, timiza wajibu wake, amepata doctorate na nini. Lakini tunahitaji kuwa na mfumo ambao unatusaidia kila mwaka pengine kukusanya hizi documents za tafiti mbalimbali zipelekwe mahali stahiki, zikafanyiwe kazi ndani ya serikali, matunda yake yarejeshwe sasa kwa utaratibu ambao ni miongozo, ni sera na kadhalika na kadhalika. Kwa kweli kazi inafanyika, ila tu namna ya kupata advantage ya kutumia matokeo ya hizo kazi bado kidogo, in my humble view, Naona tunahitaji kujipanga vizuri zaidi.
Ukiangalia mchango wa sekta ya kilimo katika ukuaji wa uchumi wa nchi zetu, yani GDP, ni kidogo sana. On average ni kama 15%. Unaweza kupata 25% in some countries, 26, 20 ngapi, 27, lakini on average ni 15%. Kwa nini? Hii ni kidogo sana. Kwa nini? Shida kubwa ni tija ndogo na ufinyu hasa katika uongezaji wa thamani.
Sekta ndogo ya kilimo ndiyo uti wa mgongo wa kilimo, wa sekta ya kilimo ya Tanzania. Tunajua kuna mifugo, lakini ukiangalia takwimu za survey iliyofanyika hivi karibuni inaonyesha kwamba karibuni 65% ya wakulima wanajihusisha na kilimo mazao. Kwa hiyo hii ni sekta muhimu sana katika kuendeleza kilimo na ukuaji wa uchumi katika ngazi ya familia.
Kwa huo mfumo tunaamini ya kwamba sisi tutafaidika sana, maanake tutajua mbinu mpya za kisasa za kufanya kilimo na kuweza kupata mazao kwa.
Wataalamu wa afya pamoja na watendaji wa serikali za mitaa na vijiji mkoani Lindi wamehimizwa kuongeza juhudi katika kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutumia vyoo bora. Wito huo umetolewa baada ya kubainika kuwa licha ya jitihada zinazofanywa na serikali na wadau mbalimbali, bado kumekuwa na kaya ambazo hazitumii vyoo bora. Hali hiyo imekuwa ikisababisha mlipuko wa magonjwa na kuathiri vibaya jamii husika.
Afua ya usafi wa mazingira hususan matumizi ya vyoo bora ni changamoto inayoathiri afya za wananchi wetu, ambapo mpaka kufikia sasa mkoa huu wa Lindi una 65% ya kaya zenye vyoo bora na 1.4% hazina vyoo kabisa kwenye mkoa wetu. 1.4% ni kaya ambazo hazina vyoo kabisa. Kwa hiyo twende tukazifikie hizi kaya ambazo hazina vyoo, tuzihamasishe zihakikishe kwamba na zenyewe zinapata vyoo bora ili kulinda afya zao na afya zetu pia.
Na sisi kama watendaji katika kata yangu tunaenda kuhamasisha ili tuweze kupata vyoo bora pale watakapofika kutaka kijiji ambacho kina mfano, hata katika kijiji changu kiweze kutokea.
Sisi tutaenda kuhamasisha nyumba kwa nyumba, kila mtu aelewe. Tutaitisha mikutano ya vijiji, tutaenda kwenye kata, tutaitisha wananchi, tutawakumbusha na wao, maana walishaambiwa sana. Kwa hiyo tutaenda kukumbushana, wananchi wazidi kujenga vyoo vya kisasa.
Na tumepata uzoefu mkubwa, watu mbalimbali wameongea na vikundi mbalimbali vimezungumza ambavyo tunafanya navyo mradi, na wameweza kutoa mawazo yao na ambayo yatawasaidia sasa ili wakirudi kule tuweze kuwa na mkakati bora, lakini pia kupanga mikakati ya mwaka ujao juu ya kuendeleza mradi wetu.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Sina la ziada mpaka sasa. Asante sana kuchagua na kutazama SQF News jioni ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, nikutakie weekend njema, lakini pia nikutakie sabato njema. Bye kwa sasa.